Sauti ya Sifa, usinywe, usinywe.
Mwanangu!
Ulifikiri pala laini ganda ndizi kamseleleko paka ukafika huku? Sishangai, sikutii mashaka, bali nakuondolea mashaka. Huku ulipo si eneo salama kabisa. Ulinipita barabarani, nilikuwa nikitoka shambani. Nilikuonya, nikwambia usije kwenye eneo la hatari.
Kwa nini imekuwa hivi? Inamaanisha hii ndoto ni ya kweli? Haiwezekani, mwanangu bado hajafa.
Sasa maisha yako yako hatarini, unaelekea wapi? Na nani akutetea? Na umefikaje huku?
Mimi hapa.
Kumbe una uwezo wa kuongea. Mimi nifahamu kama vile huna uwezo kabisa kuongea. Kwani unaelekea wapi?
Ndiyo, na uwezo wa kuongea, lakini pia ni mtu ambaye najielewa kwa kila kitu, ila nimepotea njia na kuchanganyikiwa, kwa sababu mpaka hivi sasa nataka niende mjini, lakini uwezo huo wa kwenda mjini sina. Ila nikitaka kurudi kwa bibi yangu narudi na sijui hata nini kimetokea.
Nisaidie kama una uwezo huo. Nisaidie tena, nakuomba.
Sawa, ni bibi yako. Ni bibi nani na anakaa pande zipi za kijiji?
Bibi yangu anaitwa Bi Kaemba.
Ha! Mungu wangu. Bibi Kaemba? La ulala kwata. Mungu wangu. Wewe ndiye mjukuu Bibi Kaemba?
Vipi? Mbona umeshtuka kiasi hicho? Tafadhali nisaidie. Nisaidie.
Sawa. Naweza kukusaidia. Lakini cha kukuomba, rudi kwa bibi yako. Vinginevyo vuka msitu utokee ng'ambo ya pili, unaweza kupata msaada. Kwaheri.
Kuwa mtu mwema sio lazima, kuna vitu utajinyima, utakosa pesa na heshima. Nishakuwa mtu mzima, njaa itulizwi na hekima, sicheki na mtu kama kima, maisha yetu yanatuhusu sisi.
Oya wewe.
Sicheki na mtu kama kima, maisha yetu yanatuhusu.
Samani, nataka nikuulize.
Shamba kama wewe unanitaje mwanangu?
Kuna kitu nataka nikwambie.
Kwa bado hatujaongea, ongea chapu ni wahi.
Mbona msibani hujatokea rafiki yangu?
Bibi!
Wewe nani?
Bibi, sijaja kutaka hapa kujua kwamba mimi ni nani. Mimi ni mjukuu wako. Toka haraka.
Haya mjukuu wangu nakuja. He, umekuja?
Bibi, unashangaa kuniona? Ulitegemea usikie kwamba nimekufa.
Nimekushangaa umekuja mwanangu, mjukuu wangu.
Nimekuja hapa, nataka niende nyumbani. Nikitaka kwenda kwako, nikitaka kurudi kwako narudi. Nikitaka kwenda nyumbani napotea katika msitu. Nataka kwenda nyumbani bibi. Usiniangalie.
Si umekuja hapa nyumbani? Nyumbani gani, nyumba gani tena nyingine utaenda kukaa kwa nani?
Bibi, mimi kama kuchukua vitu vyako nitachukua, lakini niruhusu angalau hata dakika moja nirudi mjini nyumbani. Nikitaka kurudi kwako, njia ya kurudia kwako naiona, lakini nikitaka kwenda mjini najikuta naenda porini. Nione huruma hata angalau kidogo, kama ni kuchukua vitu vyako, kama ni nyota, sijui kama ni nini, vyote tachukua na mzigo wako wote ule tachukua, lakini nionyeshe angalau njia ya kurudi nyumbani, au nipe kitu chochote nirudi kwanza nyumbani. Then baada ya hapo takuja kuchukua vitu vyako vyote unavyohitaji bibi. Sikutanii. Sikutanii bibi.
Si unataka nikupe kitu ili uende mjini? Subiria. Nitakupa kitu hapa hapa sasa hivi. Kaa hapo. Kaa hapo. Kaa hapa kwanza.
Sauti ya Sifa, msaada.
Ndio cha kuniambia hicho. Ushakuwa tena rafiki yangu au sio?
Nilikuwa nataka nikupe habari tu ya msiba. Sijakuona msibani na Intes alikuwa ni rafiki yako sana. Ni kwa nini hujatokea?
Msiba kwangu mwa jambo la kawaida sana. Kwani wewe mama yake mpaka uniambie?
Huko navuka mipaka blaza. Nilikuwa nataka nikupe tu habari ya msiba basi.
Aya, kwa hiyo umeshamaliza au?
Unachokifanya sio kitu kizuri, kwa sababu msiba ni jambo la wote. Leo hili limemfika rafiki yetu, kesho inatufika sisi, aidha wewe au mimi.
Kama leo mimi, kesho wewe. Kama kufa kufa kulala makaburi matuta, afu mimi usinielekeze ushamba.
Hivi una akili timamu?
Msaada, nisaidie, Sauti ya Sifa, nisaidie, msaada, Sauti ya Sifa, nisaidie, nisaidie.
Sifa. Unafanyaje hapo? Unafanyaje? Nifuate sasa. Akinywa haya maji asiwaze mjini, awaze uchawi, awe kiongozi mkubwa wa kutusaidia hata sisi wote, tuwe wote chama kimoja.
Wewe uuni wewe utakusaidia nini? Uuni wewe utakusaidia nini? Yule pale ni rafiki yetu, unaona? Haipaswi kuongea maneno hayo.
Kwa hiyo msela wangu mimi unanichukulia hizi au sio? Baada ya kuongea na mimi dakika hapo unajifanya msela au sio?
Hizo bange zinakuchanganya. Wewe kama unavuta bange za mdomoni, sisi tunavuta za matakoni bwana. Sawa. Alafu na lile deni tumeshakusamea, tukudai. Kuwa huru.
Oya blaza, kwa hiyo mimi naona swala gate. Kama chizi mimi ni chizi kisela, alafu niletee hizo kelele zako za kisnitch takuharibu dakika hapa.
Kuwa mtu mwema sio lazima, kuna vitu tajinyima, utakosa pesa na heshima. Nishakuwa mtu mzima, njaa itulizwi na hekima, sicheki na mtu kama kima.
Ma kweli bangi inatuharibia vijana. Alikuwa kijana mzuri, smart, lakini ufahamu wake umekuwa ni wa kipuuzi.
Bibi, hicho ni nini?
Ndio dawa ya kumbukumbu, kunywa ili urudi mjini. Usiogope kunywa, kunywa mjukuu wangu.
Bibi, mbona niangalia hivyo? Usiniangalie, atanipalia.
Sauti ya Sifa, usinywe, usinywe.
Bibi, nadhani tayari nimeshafanya kama unavyohitaji. Nadhani sasa tutaweza kufika mjini.
Ah, hapa kazi kwisha.
Kazi kwisha?
Toka!
Bibi, kuna nini?
Toka!
Bibi. Sawa.
Hivi mimi nakutafuta muda wote, wewe unakaa hapa. Unafanya nini hapa? Unakula kula kwanza nini wewe? Unakula nini? Tangia saa zote mimi nakuongelesha, wewe unaendelea kula. Kwa nini? Unamwangalia nani? Hebu nipatie maji kule ndani haraka. Amka. Amka. Jinsi ninavyokuangalia hayo macho yako, na kama umeshiriki kifo cha mwanangu, yaani usione nimeweka tabasamu kidogo.
Maneno haya yote nimeyamaliza. Huyu yeye anaangalia nyuma tu. Kuna nini? Asije akanijeruhi.